Tumsifu Yesu Kristo. Leo naomba nifundishe hili fundisho ambalo litatusaidia sisi kukua kiimani pia. Okay? Ni nini Mungu anataka kwetu? Kinamata zaidi ya kile ambacho sisi tunataka kwa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati tunaingia gharama tu ili kutimiza kile Mungu anataka, kwa sababu hicho ndicho ambacho kitatupa mafanikio kwenye vitu tunavyotaka. Kwa mfano, unaweza ukawa unahitaji nyumba, lakini Mungu anataka umkaribie yeye kwanza, na anakuwa na sababu ya msingi sana kwamba hiyo nyumba ameshaangalia future kwamba kwenye hizi option mbili, akikupa nyumba au akikupa gari au akikupa mke, kutokana na maarifa ulionayo kwa sasa hivi, kutokana na level, kiwango cha imani yako, adui atakuja achukue hicho kitu kirahisi sana. Kwa hiyo Mungu anachofanya ni nini? Sio kwamba anakunyima, ila anakusogeza, anakuingiza darasani. Utashangaa huko YouTube unamsikiliza mtumishi fulani alafu unapata msukumo wa kujiunga kwenye group lake. Okay, utajisikia ulikuwa uendi kanisani, ila kuna watu wanakuja wanakuambia twende kanisani, twende kanisani. Wale ni wajumbe wa Mungu. Okay? Maana yake nini? Wanakusogeza kanisani, wanakusogeza karibu na Mungu. Mungu anakuandalia mazingira ya kwamba ile nyumba ambayo tayari umeiomba tayari ipo kabisa, lakini anataka kwanza uwe na maarifa fulani ili adui akija kutaka kukupiga asifanikiwe. Uwe na kiwango fulani cha imani ambacho kitakusaidia wewe kushinda kile kitu. Amen. Maanguko mengi ni sababu ya yaani maanguko mengi ya watu ni kwa sababu ya kukosa imani. Ukiona umeanguka na ukapata sababu kwamba unajua mimi nilianguka kwenye ile dhambi au biashara yangu ilikufa kwa sababu hii na hii. Ulimwengu wa roho una kanuni. Ile sababu inakuwa haina mashiko kwenye ulimwengu wa roho. Ila kwenye ulimwengu wa roho kuna sababu moja tu ambayo imepelekea hilo. Mara nyingi ni kufeli ule mtihani, ile vita ya imani. Okay? Mungu hataki awaingize watu kwenye ukuu kama kabla hajawajengea misingi. Ndio maana Daudi ilimchukua miaka zaidi ya 15. Umenielewa? Kabla hajawa nani? Mfalme. Lakini alikuwa ameshapakwa mafuta. Si mnanielewa mpaka hapo, watoto wa Mungu? Maana yake alikuwa anapitishwa kwenye vita vya imani. Alikuwa anapitishwa somewhere ambako anajengwa awe na maarifa. Akija kuwa mfalme basi asimame. Ndio maana tunaona Daudi ndo mfalme ambaye alikuwa na maendeleo za, I mean, achana na mwanae Suleiman, lakini ukirudi huku nyuma utakuja kugundua hakuwa sawa na Sauli. Lakini mpaka Yesu anakuja kuitwa mwana wa Daudi, maana yake kuna namna Daudi alifaulu. Why? Because alipitishwa mitihani hiyo, tofauti na mwanae Suleiman ambaye alikuja akampanda tu. Umenielewa? So ndio maana unakuja kuona alikuja akalose vyote Suleiman. Umenielewa watoto wa Mungu? Suleiman ndo alitengeneza hadi mazingira ya au jamaa wa Babeli kuja kuleta masuala ya uhamisho kwa sababu ya ile miungu ilivyoingia na nini. Why? Because hakupitia mitihani, hakukaa kwenye mafundisho. Mwenzie alifundishwa na Mungu kabisa. Kuna watu shida mnazopitia ni mafundisho, lakini mnataka mzikimbie. Umenielewa mpaka hapo? Kuna watu mnasogezwa mkae darasani, maarifa mfundishwa na watumishi, lakini mnataka mnachokitaka. Mungu anajua hiyo nyumba unayoitaka, huo uponyaji unaoutaka, akikupa sasa hivi litakuwa anguko jingine, yaani utaandaa anguko jingine. Anachofanya anahakikisha sio kwamba anazuia usipone. Uponyaji wako tayari upo. Anakupitisha kwenye somo darasa fulani ili uje uutunze huo uponyaji. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu nataka nikwambie asilimia kubwa hata ya watu ambao walijoin kwenye hili group ni kwa sababu walikuwa na changamoto. Umenielewa? Ndio maana asilimia kubwa walikuwa wanahitaji novena ya Mtakatifu Rita wengi, kwa sababu walikuwa na changamoto fulani wanapitia. Lakini kuna wale ambao baada ya kuingia Mungu akawafundisha kwamba hiyo changamoto unayopitia inahitaji maarifa. Hao ndo watu ambao walianza kusikiliza, then baadaye wakaanza kushuhudia wakikua kiroho, wakimtamani Mungu kwenye viwango vipya, wakibadilishwa kabisa na Mungu. Haleluya! Hawa ndo watu ambao wanakuwa wamefaulu ule mtihani. Ukifuatilia hao watu wengi ambao wana kiu na Mungu, kuna vitu vingi vimetoka kwenye maisha yao, wamevishinda kwenye maisha yao.
Kuna watu kibao humu wameanzisha biashara, umenielewa? Wamefungua frame, wako wengi, waliingia na matatizo yao, lakini wakasema ngoja tuyaweke pembeni tujifunze. Sasa wengi mmeshindwa kuvuka kwa sababu badala ya kuyatafuta maarifa, yani kile ambacho Mungu anataka wewe, unajikuta unaanza kuendelea kutafuta vya Mungu na sio Mungu. Kwa hiyo unajikuta upokei kile ambacho ulipaswa kupokea. Mungu anataka hiyo nyumba iwe yako, hiyo gari, hiyo kazi iwe yako. Lakini before hiyo kazi hujaenda kule, kwa mfano ngoja niwaambie ushuhuda wa kweli. Kuna dada mimi aliwahi kunitafuta huko mwaka jana. Huyu dada akaniambia naomba tuombe. Yeye aliomba kazi sio ya ushuru. Si ushuru, si kukusanya ushuru. Wakati mimi naomba, ndani yangu nikawa naona kabisa kwamba huyu dada mbona hafai hii kazi. Kwa hiyo sikumuombea mimi ushuru. Nikasema Mungu aachilia kibali cha kazi. Kesho yake nadhani akawa amepigiwa simu na hospitali moja hivi ya masista. Umenielewa? Lakini kumbe ile hospitali aliwahi kufanya na aliwahi kufukuzwa kwa sababu mfanyakazi wake mwenzie mmoja alikuwa na mambo ya uchawi uchawi. Kwa hiyo kuna siku tu ile dada aliamka tu sijisikii kufanya kazi akaresign. Lakini maisha yakawa magumu sana, akawa anatamani kurudi. Katumia kila njia ikawa imeshindikana. Kwa Mungu akawa ameachilia kibali cha kurudi. Umenielewa? Sasa nikupe mfano huyu dada. Huyu dada akarudi akakutana na yule nani? Na yule dada. Yule dada, remember, unajua those guys washirikina wana advance kila siku. Wewe ukiona maarifa yako ni yale yale unaendaga kanisani uongezeki popote. Hakuna siri zozote za ufalme wa Mungu unazijua. Wala hamna kitu chochote kinaongeza. Yaani mambo unayaona vile ulivyokuwa unayaona mwanzo. Maana yake adui atakupiga siku moja kwa sababu yeye anazidi kupanda dau. Anapanda kiwango cha kimaarifa. Umenielewa? Wale jamaa wanasoma vitabu sio mchezo. Kwa hiyo kilichofuata ni nini? Alikutana na vita ya ajabu sana. Nikawa namuelekeza maombi ya vita vya kiroho taratibu taratibu. Tumia damu ya Yesu kweli, anasema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Lakini huyu dada apart from hivyo hakuwahi kukaa darasani na mimi hana smartphone. Umenielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hajakaa kanisani. Kwa hiyo vile vita anashinda wiki mara akapigwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mnakuwa kila siku mnaomba, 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 mnaomba. Na unajua walikuwa wanatumia mlango gani? Walikuwa wanamuuzi. Yaani pale hospitalini wanamtafutia kesi, wanamsingizia tu labda. Alafu leo kuna mfanyakazi kaja eti tumeona unaongea naye kwa asili, mpenzi wako. Analipuka. Wanadumbukia. Niliwahi kuambia milango ya adui ni nini, si ndio? Hasira za ajabu ajabu, uchungu, chuki. Hivyo ni vitu ambavyo shetani ni mlango mrahisi sana. Kwa hiyo huyu dada maana yake nini? Alienda kule akiwa hana maarifa. Kazi ikawa ngumu kweli yani. Kazi ngumu. Sasa wengi huwa mnataka hivyo, mnalazimisha Mungu afanye njia. Na by the way, kwa nikwambie, huyu dada baada ya kwenda kule ikawa njia ya kumtafuta Mungu. Si ameshaingia kule na kazi anaitaka. Umeelewa? Kwa sababu ana mtoto na kazi anaitaka. Maana yake akabidi aanze kujifunza. Kwa ugumu sana. Yaani unajifunza kwa kupigwa. Ukipigwa leo fulani unakuja unauliza, unamuelekeza, unamuombea. Mara wamkabe, mara wafanye hiki, wafanye hiki. Kwa sababu una maarifa, ukiombewa mtumishi si anaondoka. Huyu dada baadaye kwa kutafuta maarifa akaja akaenda charismatic huko kujifunza. Japokuwa ilikuwa mafundisho ya siku 3, taratibu hivyo hivyo. Umenielewa? Sasa usitake nawe ufundishwe kwa ugumu hivyo eti bora tu niende. Hey my friend. Kuna siku amemkaba, siku hizo moja kaamka hawezi kula chakula. Amen. Siku moja kaamka hawezi kula chakula. Chakula hawezi. Chakula hakipiti. Wamempiga, wameweka sijui kitu gani kwenye koo. Umenielewa? Wanakuja usiku, wanakuja kumtembelea. Kataka kazi, alafu akujua ile kazi itapigwa vita. Niliwahi kuambia chochote unachopokea kwa Mungu lazima shetani akiwinde. In short ni kwamba Mungu huwa hawapi watu vitu ambao hawana maarifa, kwa sababu hao watu hivyo vitu watampa shetani. Kirahisi sana shetani anakuja kuvichukua. Wewe unafungua biashara ndugu yangu, una maarifa ya kimungu ya kiroho, unajikuta unaanza kwenda kwa waganga. Baada ya miaka 5 hiyo biashara haipo. Au ndo unakuwa umeuza nafsi yako.
Mwisho wa siku unakuwa umeenda kuzimu, kitu ambacho Mungu hataki. Msifikiri Mungu hataki kutupa vitu, hata uponyaji. Kuna watu hawaponywi kwa sababu umetanguliza sana uponyaji na mmemsahau Mungu. Yaani wewe uponyaji ni kitu cha msingi sana kuliko Mungu. Umenielewa? Na mimi siku hizi sipinga, yani sijaribu kupingana na Roho Mtakatifu kabisa. Akisema hivi nafanya. Umenielewa? Yes. Kwa hiyo inabidi tu muelewe hilo jambo. Kama una tatizo la bawasiri au sehemu za nyuma huko kwenye bawasiri, tumia ujumbe sasa hivi WhatsApp hapo inbox Halila and Liba ask dia Teliba anteli. So watu wengi tumepishana na Mungu kwa sababu gani? Tunataka tunavyovitaka, sio Mungu anavyovitaka. Yaani unautaka uponyaji kuliko Mungu. Yaani maana yake hivi, maisha ya dhambi bado nayataka. Umenielewa? Na Mungu huna muda naye kanisani, Umenielewa mtoto wa Mungu? Ila unataka kupona. Na umeshasahau umegombana na mponyaji mwenyewe. Eti umefikiri wale wanadamu ndo wanakuponya. Sio hivyo. Humtaki kabisa Mungu ila unataka kupona. Humtaki Mungu, unataka nguvu zake. Nataka nikwambie hata ukipona rafiki yangu, unautunza vipi huo uponyaji? Mungu sio mchoyo, of course atakuponya. Atakuponya. Lakini sasa of course kama una imani atakuponya. Lakini utahifadhi huo. Kuna sometime atakuponya na imani ni kama hauna, lakini nataka nikwambie huo sio uponyaji. Umenielewa? Huo sio uponyaji. Hiyo ni kama Panadol. Kwa sababu very easy anakuja kuichukua muda wowote adui. Umenielewa? Unahitaji imani ili upone. Kupona kweli, kupona jumla jumla. Umenielewa watoto wa Mungu? Yes. Watu wengi sana wametaka nguvu za Mungu, wamemkataa Mungu. Yaani unakuta kabisa mtu anashuhudia, mimi kusali nataka kusali kidogo. Ila akipata shida anakimbilia. Ndio maana tumejikuta tunaingia makanisa ya manabii wa uongo, kwa sababu menyewe hayakufundishi hivi vitu. Yanakwambia tu njoo na 5,000, njoo na 200,000 nikuombee utapona. Because hizo si hela tu, unaenda kutafuta tu, unakopa, unapeleka, unaombewa, unahisi umepona. Baada ya miaka miwili, my friend, si ulienda na tatizo la mguu, unashangaa biashara haziendi. Matatizo mengi, matokeo mengi haya matatizo ambayo tunayapitia sasa hivi ni kwa sababu tulifanya mistakes miaka kadhaa huko nyuma. Shetani huwa anataka ajifiche usimjue. Kwa sababu ulienda kwake shetani, kuna kitu alichukua kwako. Na by the way hata ukumbuki. Na hauwezi ukakumbuka kwa sababu fahamu lazima acheze nao. Lakini cha ajabu hatujifunzi. Utajikuta unarudi tena huko huko, unazidi kukazwa, unazidi kukazwa. Mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Basi leo tujifunze hili somo litusaidie kujua kwamba mapenzi ya Mungu ni yapi, ili tusitangulize mapenzi yetu wenyewe. Hakuna ambaye aliwahi kujibiwa. Yesu aliomba hadi mara tatu kwamba ikiwezekana Baba uniepushe na hiki kikombe, sio kama ninavyotaka mimi, ila kwa mapenzi yako. Akaomba ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mungu alikaa kimya. Na wewe ukiomba nje ya mapenzi ya Mungu atakaa kimya. Unataka nyumba wakati ana mapenzi ya Mungu ni kwamba udumu kwake, na huwezi ukadumu bila maarifa. Umenielewa? Yes. Kwa lazima tujue hiki kitu kitatusaidia. Kitatusaidia kwenye maisha yetu. Kitatusaidia sana. Mungu awabariki, niwatakie siku njema.